Wana Manchester watoke nje. Woo! Tokeni nje bwana, wana Manchester. Mulipigwa, katimu kanamalizwa. Sasa ni mambo. Comment where you're watching from. This is Kifaru. Nyonga hiyo guys, this is Kifaru TV, your home of infotainment. Leo hii ukiangalia nimevaa jezi supu, jezi ambayo inavutia, jezi ya haiba. Tunaongelea wana Manchester. Manchester wamesambwa vibaya. Wamesambwa vibaya 1-2 na Leeds. Kumbuka the Butcherman alipata red. Kijana Okafor anaua timu, funga bao zote mbili. Ati Manchester wanalia, oh, sijui wamepoteza chance nini na nini, but we don't care. Sisi kama Arsenali wanasema the Premier League title contenders. Sisi tunaenda kubeba hiyo ligi. Wewe ni wa timu gani? Hebu share your thoughts. Be proud of your team. Manchester wameficha jezi. Aha, wamevalia kwa majacket na mambo kama hayo. Kameramani pia ni fan mkubwa. Sitaki kusema timu yake, atakuwa anajieleza in the subsequent episodes na content. Otherwise, the run in as far as the standings, wanasema the Premier League table is concerned. Number one anakuja ni mwana Arsenali na 32 games, ako na 70 points. Number 2 tunaongelea kijana Manchester City ambaye sasa anashinda game zake 31 points at 64 points. Yani 31 games, ako na game in hand. Nakumbuka anakutana na mwana Arsenali next match. Share your ideas, nani atakuwa anampiku mwenzake? Namba tatu anaongelea kijana Aston Villa. Sasa hapa ni mostly tuna focus na number 1 na 2. Share your thoughts. Wewe uko na timu gani? Vaa jezi, be fearless. Wacheni ujinga hizo ati mnaficha jezi chini ya jumper. Hiyo mchezo hatutaki. Wana Manchester watoke nje. Woo! Tokeni nje bwana, wana Manchester. Mulipigwa, katimu kanamalizwa. Sasa ni mambo tu ya fans kwa sababu sisi tulipigwa vijembe pale. Wakisema ati Bournemouth wanaopiga aje? Unajua ni mambo tu ya kidogo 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 kidogo, lakini tunasema mashallah. Bruno Fernandes hakujui ati kijana Papa Odegaard hanijui kama mwana Arsenali. Saka hata sijui anatoka wapi. I don't know the background. Yaani tu ni kusupport fanatics. Tusiweke kwa roho, tusichukue kamba ati tunajinyonga. Hata iwapo Arsenali haitabeba ligi, sitajinyonga, maisha itaendelea na tutazidi kusupport timu yetu. Watu wavae jezi zao, au sio? Otherwise, this is Kifaru TV. Kumbuka wale ambao wako relegation zone, kina Spurs wananusia, kuna wengi wanarudi rudi kule, akina Wolves wanarudi kule kule Wolves, wanasema Wolverhampton. Share your thoughts, timu gani itamaliza ligi na itashinda ligi? Tunaongelea either Arsenali ama Man City. Na mwingine ananiambia eti sasa Man U itashinda cup. Ni kweli, lakini sasa vitu zingine, yani fans wa Man U they talk too much, but it's just a matter of time. Champions League ukiangalia Arsenali walipigana pale na Sporting CP. Wakapata points zao hapo. Kumbuka Sporting CP walipigwa kwao Lisbon. Imagine. After 23 matches hawajai lose any match at home, but Arsenali ikatoa points. Sisi tunasema Arsenali it's a matter of time. Kumbuka Man City alitolewa na Real Madrid, so hayuko kwa ile kikombe. FA Arsenal alitolewa, but Carabao pia akatolewa finali na Man City. But ligi na Champions League, watch that space for the Arsenal. Sema North Londoners. We are Gangatuan. Wanasema Gangatuan, yani the Gunners. Kwani ni nini? Otherwise super director atakuwa anafungia hapo. Make sure una comment timu ya gani una support and comment where you're watching from. This is Kifaru. Nyonga hiyo kitu, nyonga hiyo.